Ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Suni Tanzania itanijua mimi ni nani, kwa sababu naamini katika orodha ya wale watu matajiri hapa Tanzania, mmoja wapo na mimi nitakuwepo.
Mbona umenileta huku mbona kuniambia kama unakuja huku kwa mambo moja kwa moja?
Ah, hajakwambia?
Hajasema, ameniambia tu twende huku kwanza, twende hivi, twende.
Nimekwambia.
Uliniambia kwamba unakuja kwa mle kuonyesha mama.
Nimekwambia kuna mtu kuja kukutambulisha, kwani lazima nikwambie ni mama?
Wewe binti, samahani, sihitaji kukuona wala sitaki wewe ushirikiano na binti yangu. Huyu binti nimefanya kazi ya kumrekebisha mimi karibuni mwaka mzima.
Sasa unajua nikwambie, yaani haya yote ninayofanya mimi nafanya kwa ajili yako, na najua kupata wewe mwanangu ndo nimepata mimi. Hivi utaamini kama nishakwenda kwa yule bwana?
Mbona tu hujaniambia?
Ah, ndio ninakwambia hivi. Chezea na joka wewe. Shoga yangu nimekwenda mpaka kwa Masai nyumbani kwake.
Ehe.
Kwa kweli nimemkuta pale shoga yangu, maisha yapo kwa Masai, maisha yapo, lakini kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya vitu vingine wewe ndio unatakiwa umbadilishe yule bwana. Upo? Lakini kwa bwana yule hana wasiwasi, yuko vizuri, mtoto wa kiume. Upo?
Wewe mama, kuona umenichoka wewe. Mama umenichoka. Afu nakuona tu. Kunisukumizia mimi kwa Masai yule.
Kwa hiyo mimi ninakusukumizia tena.
Afu kuzaa kwambii toka.
Sasa kabla mimi kumjua Masai nilimjua je zaidi ya wewe kuniletea?
Ah, mama sisi nimekuonesha ni utanipa ushauri mwingine, labda uniambie labda chukua hela tu achana naye. Sasa mama unaniambia kama unajua nataka nikakae naye. Unafikiri utakubali kutoa hata shilingi 10 kama sijaenda kukaa naye yule?
Nisikilize mimi sasa. Pale ingekuwa sehemu ya kuchuna na kuondoka, mimi ningekwambia hapa chuna na kuondoka mwanangu, lakini pale maisha yapo.
Lakini mama, hivyo wewe mtu ndo kwanza umemwona siku ya kwanza. Kweli unaweza ukamfukuza mtu hata umjui?
Sasa wewe ndio unaona hivyo kwamba nimemuona siku ya kwanza. Lakini mimi kwa jinsi nilivyomwangalia yule binti, niliona moja kwa moja sio binti anayekufaa katika maisha wewe kuwa yule ni rafiki yako.
Kwa nini?
Unajua mimi nimekuja muda mrefu sana, nilikuwa hapo nje nasikilizeni maongezi yenu mnaongea. Sasa yule binti alichokuwa nakiongea nilikwamba niliona kama wewe anataka kukurudisha tena nyuma kule ambako nilikokutoa. Kule ambako ulikokuwa wewe umeharibikiwa. Ndio maana nikaona yule binti hakufai katika maisha yako. Hivi yale mazungumzo aliyokuwa anazungumza hapa ndani, wewe unadhani anakufaa chochote?
Lakini hayanihusu mimi, yale ya kwake yeye. Mimi nasikia nimeongea kitu changu pale.
Ehe, sasa lakini hakutakiwa aje akwambie, ila anatakiwa akaongee na makahaba mitaani huko. Akaongee na machangudoa mitaani huko, sio ayalete humu ndani ya nyumba yangu. Sio umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe. Na alafu tena lingine naomba usinirudishe nyuma. Sitaki unitie vichumi wala sitaki unitie kiungulia. Huko tusirudi. Sasa hivi tunatakiwa mimi na wewe tuzungumzie mustakabali wa maisha yetu. Tunafanyaje? Tunasaidiana vipi kuhusu maisha? Au la, wewe niambie nini unataka kufanya ili mimi nikusaidie, tujue kwamba sasa unatokana kabisa na makorokoro yote yaliyokuwa kichwani mwako yanatoka. Sasa hivi unakuwa mwanamke mwingine. Sasa hivi unakuwa mwanamke mjasiriamali. Mimi nataka wewe mjasiriamali. Najua kusoma huwezi.
Na ndio maana nakwambia kuwa fanya chini juu. Unajua kibanda chetu cha Kisarawe hakijaisha shoga yangu. Utakapojiweka pale, mimi naamini mambo yote yanakamilika. Mwanaume ni wewe mwenyewe kubadilisha. Kama ninavyokuambia, mwanaume ni wewe mwenyewe kubadilisha. Eh? Sasa Zubaa wenzio wamchukua yule wamweke sehemu sehemu, alafu wambadilishe uone kazi.
Lakini mama, wanaume wako wengi mbona bwana?
Kweli wako wengi, lakini sio kama yule. Wewe kuna siku ushaniambia mimi kuna mchumba, sijui ananitaka, sijui kuna nini, ushaniambia hivyo wewe. Lakini yule madhali kakutaka na kakupenda na anataka aishi na wewe, basi ndio anayekupenda huyo. Mwanangu usiwe mjinga. Hapa mjini, mjini shule. Shamba jembe shoga yangu. Sasa wewe Zubaa jione wewe mzuri, Masai mbaya.
Kesho na kesho kutwa shogangu uzuri wako huo utakuja kujutia. Hey. Watu wanatembea mitaani wana vihandbag, watoto wa kike hao. Uchochoro wa kwanza, uchochoro wa pili, mtu kasimama pembeni uchochoroni na kioo chake, anajimekapu, rangi ya mdomo upya, ana renew. Anaondoka, anasagalami. Uchochoro wa pili wa tatu na kioo chake anaangalia. Kutwa nzima mpaka jioni rangi za midomo zinakaribia kuisha, lakini hawapati kitu. Mimi nakwambia. Sasa sijui mtoto wewe ni wewe. Sijui kijoka gani wewe ulikuwa unataka nini? Mimi ningezaa mtoto shangingi mimi
Mama, mbona huyu mtu umwagiza hata alete?
mimi mwenzangu nataka kuondoka.
Sasa ndio umwagiza alete vinywaji hivyo.
Sasa mpaka saa hizi jamani.
Kusoma najua muachie dada yako. Si ndio? Kusoma mwachie dada yako. Wewe unataka uwe mjasiriamali. Sasa hivi wanawake wanaitwa wanawake wa nguvu kwa sababu ya kufanya biashara. Na biashara ni ujasiriamali. Ujasiriamali ni kipato. Ukiwa na muda wa kufanya biashara, unaingiza pesa, ufikirie dunia nyingine yoyote. Umfikirie mwanamume mwingine yeyote. Angalia mimi ninavyoishi. Mwaka ngapi babako tangu ameondoka kwenda nje kufanya kazi? Lakini si nipo hapa mimi naishi. Sasa na wewe unatakiwa unifuate mimi, usiwafuate wale. Kama marafiki mzuri, kweli kabisa rafiki mzuri, mimi nitakwambia huyu rafiki mzuri. Hata sisi tulikuwa tuna marafiki, sio kama tumeishi tu hivi hivi. Mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi nina marafiki zangu. Lakini tukikutana juu ya meza ni biashara. Umepata faida shilingi ngapi, umepata hasara kiasi gani? Ndio maisha tunayotakiwa tuishi. Na wewe pia unatakiwa uishi hivyo. Wewe bado msichana mdogo, chochote unachokifanya kinaingiza hela. Sasa hivi fikiria kuingiza hela ndani ya kichwa chako. Sio unafikiria mabuzi, sijui bwana fulani ana gari fulani, inakusaidia nini? Vile vitu ni vya kwao wao, na wale wanatumia kama mtama wa kuwamwaga kuku wale. Na kuku wenyewe ndio nyie, ndio utafutwa mjini hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa lakini mama, basi hata siku nyingine ikitokea ndo unaniona naye sio unamfanyia vile. Wewe ongea tu kistaarabu. Nafikiri amejisikiaje pale.
Atajisikia vibaya, lakini kama ana akili atakuwa ametia kitu kichwani mwake. Ametia darasa, ameondoka hapa na darasa kichwani mwake. Kama atakuwa na akili na kama atakuwa na wazazi wake na amefundishwa. Sio, umeelewa? Unajua dunia kazi mama.
Mbona hivyo alafu umekuja kimya kimya hata hujaniambia kama unatokezea leo.
Kwani lazima nikwambie?
Hmm?
Lazima nikwambie.
Ah, ndio simu kitu inakuwa ni taarifa. Mna simu si ipo hapa, si unasema tu ngoja nikupigie simu. Naona najua leo kuna mgeni amekuja. Au ndo mnasemaga kwa Kiswahili unataka kufumania. Hamna hapa kufumania mtu bwana, mimi nikoge tu hapa nyumbani saa ingine nikitoka kwenye biashara yangu basi nakuwepo hapa.
Biashara gani wakati unawinda?
Nawinda.
Si unaenda usiku wewe. Kwanza nani windo lako liko wapi?
Wewe ni masuala ya kuwinda sijui kulinda hayo achana nayo. Mimi nafanya kazi kubwa. Mimi nafanya kazi kubwa ya kuuza ng'ombe na mbuzi hapa mjini. Yaani mimi ndo nachukua mzigo naleta madalali iko nauza nanipatia mimi hela.
Kwa hiyo una ng'ombe wangapi?
Ah, iko ng'ombe iko ya kutosha tu.
Kama wangapi?
Iko ng'ombe nyingi, wewe unaulizia ng'ombe? Unapeleka kijijini kwetu ukaone? Ha? Ng'ombe iko hivi. Nashangaa mbona umekuja na nili sasa hata begi hamna, umekuja na hiyo pochi.
Mimi nimefikiria. Unaona? Nikasema kutokana na maisha sasa hivi yalivyo, kama ulivyosema, unaweza kunihendo?
Mm. Eh. Sio kuhendro mpaka kukulinda, kuhendro ndo kufanyaje?
Ah, sasa mbona niingilia?
Ato nauliza kuhendro ndo nini? Sasa mtu kama kitu hajaelewa atashinda kuuliza.
Niache basi nimalize kusema ninachotaka kusema.
Sema mama.
Kaa.
Sema.
Ndio hivyo, kwa hiyo nimekubali kuja kuishi hapa.
Eh?
Nimekubali kuja kuishi hapa.
Jamani, unajua hata siku ile umekuja nikasema
Sogea huko, sogea huko.
tu lazima kuna siku mtoto nani hapa basi nione hata kwa busu hapa kidogo. Yaani jamani kweli mjini maisha magumu. Mpaka hapa basi.
Sitaki.
Busuke basi na wewe sasa. Mtu ukishakubaliana na mwenzako si mnakubaliana kila kitu.
Bado hujanisikiliza mpaka mwisho. Usifikiri nimekubali kubali tu ovyo ovyo hivi.
Basi hamna shida. Nakusikiliza mama. Ile ine furaha leo wewe ni wewe. Unakulaga nyama gani? Unakulaga mbuzi?
Ya paka.
Eh?
Ya paka.
Acha bana basiara bana. Unakulaga mbuzi au ng'ombe?
Nisikilize basi kwanza mimi nimalize. Kayo Masai muongee. Sharti la kwanza.
Eh.
Masuala ya kufugana fugana mimi sipendi.
Hapa fugui, mimi nafuga na nyumbani kwetu huko kwenye nanili kwenye maboma yetu. Hapa siwezi kufuga mtu.
Sio useme tu niingie hapa unaweza kunifungia fungia huku ndani kama kufuli.
Hamna bwana. Hiyo mambo mbona hiyo mambo si ya kishamba hiyo? Mimi ni mtoto wa mjini hapa, hamna mtu atafanya hii kitu.
Sharti la pili.
Eh.
Vyote ulivyoniambia sijui unaweza kunitunza, sijui nitakupa hiki, nitakupa hiki, una mang'ombe, sijui ni nini, vyote utimize.
Eka tiki. Imepita hiyo.
So kitiki afu baadaye nikute kuna mamikasi.
Hamna, iko tiki hiyo imepita hiyo. Niamini mimi.
Tulia, sharti la tatu, tuheshimiane.
Eh. Ndio kitu ya msingi hiyo ambayo hata mimi ningesema kwamba heshima ni lazima. Achana na mambo ya kufugana wala mambo ya kuletana sijui ng'ombe na nini. Heshima. Hiyo ndio kitu full of stop. Mimi I love you, I need you, I miss you. Kila kitu.
Sasa umenimisa wakati niko hapa.
Si ndo na mimi hata najishangaa. Yaani nikikuonaga tena shindwa kuelewa mtoto wewe. Ni mtoto nikikuangalia macho yako kama ananiita baby. Oi. Jamani. Ninasema sirudi.
Alafu unasema
Nitakuwa naagiza mtu ng'ombe akuje lakini sirudi kule kijijini nikakae kule. Siwezi kurudi kabisa. Sasa mbona sasa mabegi iko na nini? Umekujaje hata mabegi hujabeba?
nimeweka hapo nje.
Eh?
Nimeacha hapo nje, nasikia uvivu mimi, nimechoka kaa nini.
Mama, badala ya kuja kuingia na mabegi ndani unaweka mabegi nje. Sasa mambo yako.
Umeanza. Wewe si mwanaume?
Mimi ni mwanaume.
Na si unaweza hata kulinda?
Eh.
Si umesema utanilinda?
Tulia.
Kalete nikachukue mabegi.
Tulia wewe, sikiliza hapo, kaa hapo hapo usiondoke.
Habari yako dada yangu?
Safi, mambo.
Poa, vipi?
Safi.
Nimekuwa na muda mrefu toka ukiwa unaingia, nilikuwa nimekaa pale. Nikasema si vibaya at least nije hapa tujumuike pamoja, japo tupige pige stories hapa na pale, lakini naomba unisamehe kwa hilo. Huenda unaweza ukajisikia vibaya kwa sababu sijui upo katika situation gani. Jina langu naitwa Benja, sijui mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Walda.
Oh, una jina zuri.
Asante.
Uko sawa? Samahani, kuna nahisi kama uko sawa dada yangu, alafu unakunywa pombe kwa kasi. Hii ni spirit. Usinywe kwa kasi, spirit itakufanya usiende hata nyumbani. Eh?
This is my best friend.
Unamaanisha nini? Eti dada, unaonekana ni mtu mwenye mawazo, unafikiria vitu vingi. Kuna tatizo? Au labda ni kuongeza vinywaji, chakula?
Wewe acha tu. Hapana. Unajua nini kaka?
Yes.
Binadamu watu wabaya sana. Unajua unaweza kumwamini mtu 100% alafu akaja siku akakudisappoint. Kwa hiyo inakuwa ni kitu sio kizuri. Yaani kwa siku ya leo, yani I'm not okay.
Pole sana. Unamaanisha kuna mtu amekukwaza labda katika mambo yako huko?
Ah, tuachane nayo. Tuachane nayo.
Naomba nikushauri jambo moja dada yangu. Unajua katika maisha sisi binadamu tunaishi na watu tofauti tofauti. Unaweza ukafanya wema kwa hao watu, lakini haimaanishi hao watu wawe wema kwako. Alafu pia kuwa na mawazo mengi, ukikaribisha msongo wa mawazo kichwani, utajikuta ukitembea njiani unaongea mwenyewe. Wakati mwingine unaweza ukatembea huko njiani kukuta watu wamegongwa na magari huko, ni kwa sababu mtu ana mawazo. Alafu hii mishipa ina limitation ya kufikiri. Utakaribisha mawazo, kichwa kitakuuma, eh? Wakati mwingine jifeel happy kwamba niko sawa. Umeelewa dadangu eh? Jua kuishi na binadamu, binadamu asikuumize kichwa. Uzuri wake Mungu anakupenda ndio maana uko hai. Samahani kwa kuwa muongeaji sana kwako, najua naweza kama nimekuudhi.
Hamna. Kuna kitu umekiongea hapo kimeniingia akilini.
Okay.
Yeah.
Nashukuru kwa hilo.
Nimekuelewa.
Nashukuru kwa hilo. Tunaweza tukaendelea kukaa hapa pamoja.
Hapana.
Ndio.
Kuna sehemu nataka niende sasa hivi na haraka sana. Labda next time.
Okay. Una haraka sana?
Yes.
Sawa.
Labda
Kama hutojali naweza nikapata mawasiliano yako. Dada, no.
I like this. No, no, no.
Usinywe sana dada yangu. Hii ni spirit. Asante. Fika salama eh?
Najua nikikuita Sandra nitakuwa sijakosea, japokuwa wanafurahi sana nikikuita mke wangu. Sasa mke wangu Sandra, una kila sababu ya kukaa na kutafakari ya kwamba mimi ni binadamu na ambaye mimi na wewe naweza nikasema kwamba tuko sawa, na unaweza ukafanya kitu fulani kwako kwangu nikahisi umenikwaza, au labda mimi nikafanya kwa ajili ya kukukwaza huku nikijua labda nitakufurahisha. Najutia sana hii hali nilionayo.
Usifuatie maisha yangu.
Galton, unakunywa pombe.
Maisha yenyewe yashakuwa magumu ya mwanangu.
Galton, mimi unaita mwanao.
Sawa. Hapa ni raha tujipe, raha mtu jipe mwenyewe.
Si kana kwamba napenda kuishi maisha haya. Sijui ibilisi huyu ametokea wapi ambaye ameweza kunishawishi mpaka kuingia kwenye hili dimbwi la ulevi wa pombe. Nikiangalia toka mwanzo kabisa wa mfumo kabisa wa maisha niliyoishi, sijawahi kuishi maisha kama haya. Na fikia kiasi cha kwamba ninavuta hadi sigara. Au atakuwa ni rafiki yangu Ati na alivyoanza kuniletea zawadi za siga kutoka kule Marekani. Mke wangu, moyo unaniuma, lakini sina jinsi. Wazungu wanasema there is no way out.
Nimekwambia mimi sitaki.
Sasa hutaki nini lakini mbona unanifanyia mimi mambo ya ambaye sielewi? Eh?
Kapala leo ulisema nini? Si ulisema utaenda?
Nilisemaje mimi kwani? Lakini tatizo lako Recho unisikilizi kitu ambaye mimi nasema. Hivi kweli unanipenda mimi ama unipendi?
Sio nakupenda nini, sio nakupenda nini. Nimekwambia kuanzia sasa hivi nimekwambia. Kuanzia sasa hivi sitaki hata siku moja uniguse, sitaki unifuate unikute nimelala kitandani unishike, usiniguse hata kidogo. Wakati hivi ngoja nikuulize, wakati wenzako wanatoa hizo ngozi wewe ulikuwa wapi?
Recho, mbona unanifanyia kitu ambaye haipo? Hivi machungu yake unajua, machungu yake unajua?
Ah, sio
Machungu yake unajua kitu ambaye imenifanya nitoroke nani kule porini kuja huku mjini unafikiri ni kitu gani? Eh?
sasa ngoja nikwambie, au maumivu utapata kwa siku mbili. Leo, kesho, kesho kutwa, maumivu yataisha. Kuliko kunipa, unataka kunipa mimi magonjwa sitaki.
Recho, inauma eti mimi. Kwani inauma eti? Mimi kitu ambaye sipendi ni kuumia. Unanielewa lakini? Lakini kwa sababu wewe ni mke wangu na mimi napenda wewe, hii mambo si tutafanya tu. Hakuna shida. Wewe tatizo lako unaogopa. Kwani unaogopa kitu gani?
Sio naogopa kitu gani? Unataka unipe magonjwa. Wenzako wote wametoa hivyo vifuniko mnaving'ang'ania tu umevishikilia hivi.
Ya kuna nasemaje? Wewe kile kitu ambayo unasema sijui ni ina hasara. Una hasara yake ni nini kwani?
Kuna magonjwa. Nimekwambia hivi, kama hutatoa hicho kizibo, mimi naondoka humu ndani.
Recho bana, acha bana, mimi nimesema kila kitu si nitaweka sawa, lakini mbona ananifanyia, mbona wananinyanyasa jamani, mwanamke ya Kiswahili haelewi. Mimi nimesema wewe niachilie mimi. Wewe kitu utafanya lakini mimi hata matatizo.
Wewe lini utakitoa hicho kizibo? Mara ngapi umeniambia? Wewe unaogopa maumivu. Unajua kwamba leo utaumwa, kesho utaumwa, kesho kutwa utaumwa, utapona kuliko mimi kunipa magonjwa mimi mtoto wa watu. Nimekuja hapa sasa dua tu niko fresh, unataka kunipa magonjwa na hicho kifuniko chako. Mbona king'ang'ania sana au kinakupa nini?
Hapo nasengani, lakini wewe si unajua kitu ambayo yanatokeaga.
Kitu gani kinatokea?
Walio porini kwetu unajua jinsi ambayo mtu anashika anakata. Hata kenda anakata pale hamna hata ganzi. Sasa hiyo ni kitu ambayo mimi imenifanya nikatoka kule nikakimbilia huku mjini. Unanielewa? Wewe naomba stiri mimi because I love you.
Utaenda uendi.
Ha?
Utaenda uendi. Utatoa ama utoi?
Mama, mimi nimesema lakini kwamba ile shida ambayo nimepata kule. Hata hivi ninayofaa hii hivi kuwa unaona nimevaa hii, nimeweka na nywele, nimesuka. Sitaki kuonekana hivi, lakini naficha aibu mjini hapa. Hata mrani wenzangu mwenzani hapa akiniona mimi kwamba mpaka sasa hivi mtu mzima ni laini, unafikiri atanielewa?
Sasa na mimi unavyoniona hapa, ninavyokunyamazia huku ndani, mwenye naificha hii aibu. Unafikiri majirani zangu wakijua wataniambia nini?
Sasa majirani yako anaenda kumwambia nini?
Usimwambie jirani, hii kitu ni ya ndani kwa ndani, ya mimi na wewe tu, usimwambie mtu mwingine.
Sasa nakwambia kama hautatoa hicho kizibo, mimi naondoka. Na hapa ninapoondoka hivi ndakupaki nguo zangu. Na narudi kwetu.
Kama sio mtu anafanya.
Umenikuta kwetu niko msafi, usitaki kunichafua na vizibo vyako.
Hapo Recho, mama, we mama. Mimi yani kitu ambaye nilisema itafunika na hii mama ambaye imechukua itatengeneza mazingira nzuri zaidi. Bwana ananifanyia kitu ambaye sio kueleweka. Alafu ananiambia utatoa utoi. Utatoa utoi. Hizi shida hii kweli. Au niangalie mimi sijui hata nitafanyaje. Recho! Recho!
Kwanza mimi mwenyewe hivi hivi peke yangu siwezi. Alafu sina yani mazoea katika hayo mambo. Kwa hiyo yani sina moja hapa nalolijua.
Unajua wewe Kapalalai, njoo kwambia kitu kimoja. Nyinyi wa Masai huwaga mnakuwaga na mila zenu na tamaduni.
Ndio.
Na siku zote Masai huwezi kuondoka kijijini kwenu, lazima ufanyiwe hiyo. Lazima ufanyiwe kitu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Wewe ilikuwaje sasa?
Lakini kitu ambaye imenikuta ni hadithi ndefu.
Penye tabia iliyo njema, sometimes inaweza katokea tabia ambayo ni mbaya ikakwaza ile tabia njema ambayo iko ndani ya mtu. Sandra, we ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na unafahamu wapi tumetoka mpaka hapa tulipofika. Naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimekosea.
Oh. Sawa. Baby, unajua ni mzuri sana.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko ukati.